Mimi nataka kusema hivi. Wakati kijana ambaye kuna akili timamu baada anasimama hapa anatutajia Gachagua asaidie mtu kutoa William Ruto. My friend, Ruto atarudi kama bado kuna kumbavu na ujinga kama hivyo. Bado utarudi. Hadi bado unategemea Gachagua. Ayo, mtu is a billionaire mwizi ambaye ameibia pesa ya net. Ndio unakuamilia kodi yake, tunangoja Gachagua atusaidie kutoa Ruto. My friend, kama uko na ujinga na ukiritimba kama hiyo, Ruto anakula 10. Wacha kumbafu. Wewe ndio unaumia, sio Gachagua. Gachagua is a billionaire. My friend, then unasema hatunatakia Gachagua atusaidie kung'oa Ruto. Wewe mwananchi ambao ukienda Mama Lucy haupati dawa. Wewe mwananchi ukienda Mbagathi Hospital hakuna madaktari wanafanya mgomo. Wewe ndio amua ile serikali unataka. Wacha kufuata Gachagua. Wote wanafanana, wakora, jambasi, waizi wote. So Gachagua anataka kutuambia nini? Ni nini Gachagua anataka kuleta? Ni nani alikampenia Ruto? Who is chief campaigner? Who is sponsoring Ruto? Sasa unatuambia huyu ndio, my friend, Gachagua is a terrorist, my friend. Mna ndio unaambia hapa. Tumia akili Mkenya. Mimi najua kwa nini huwa anataka kubadilisha Ruto. Si kwa sababu Gachagua mwizi anataka kuniambia tungoe Ruto. Gachagua amenyimwa tena ya kujenga affordable housing. Wakati alikuwa anakula alikuwa amenyamaza. Kwa sababu ametupwa, sasa ndiye anajua Ruto ni mbaya. Wakati alikuwa anapewa tenda ya SHA ya neti, hakuwa anasema Ruto ni mbaya.
Hakupewa na Kibaki na Uhuru Kenyatta.
Kwa sababu sasa yako nyumbani anatulia, anasema Ruto ni mbaya. We cannot tolerate nonsense. My friend, amuka Mkenya. Gachagua hatunakuja hapa unasema Gachagua atusaidie kung'oa Ruto.
And we shall not tolerate.
Wewe mwananchi, common man, mwananchi mdogo kama mimi, unajua sababu hipi na ni jukumu lapi ambao unafaa kutoa naye Ruto, kwa sababu unaumia. NHIF imeondolewa ikaletwa SHA, SHA haifanyi kazi. Hiyo ni kitu ambacho tumedhibitisha.
Huo pasta, huo pasta.
Unaona?
Wewe leta leta.
Haifanyi. Leo unapata Mheshimiwa Rais hadi leo anasimama kwa madhabahu ati anaambia Wakenya ati alipia wale ambao hawana uwezo wa kulipia SHA. My friend, Mheshimiwa Ruto, hakuna mtu anavuta bangi bwana.
Hawa.
Ulisema wewe si mlevi ati unafaa kufanyia uchunguzi. Wacha kudanganya Wakenya. My friend, tuchague ama tuamuke. Usipojifunza Mkenya, ninasema ya kwamba
Kuna wale wavuti bangi wakunywi pombe lakini wako na wivu. Wako na wivu sana.
wakati utaamua unataka maisha ipi, maisha gani, hautaambiwa Gachagua ndiye anafaa kusupport. Utaamuka asubuhi kwenda kwedebe useme wewe ni mbaya, wewe ni nzuri, wewe ni sawa. Lakini mtu ambaye amesema Raila Odinga ni mtu mkorofi, mtu ambaye amesema Uhuru Kenyatta ni mwizi, then saa hii yeye ndiye mtakatifu Gachagua. My friend, Gachagua is a conman guy like this government.
Hawa.
Nini wanatuambia hapa? Wewe pia unakuja atunaambia tunategemea Gachagua kutoa Ruto. Gachagua hawezi toa Ruto, hana knowledge by. Ule jamaa kuna akili ya DO. Nini anatuambia?
Na mzo kijiji.
Ndio maana hajakata 2 years kwa hii serikali. Hakuna kierere kama msichana ambaye anataka kujifungua.
Hawa.
Nini wanatuambia hapa? Ndio jukumu la Gachagua kutolewa kwa sababu hakuwa na hekima. So turudishe Gachagua atudhulumu tena. My friend, mimi siko kwa gari ya Gachagua.
Atitoje toje to umodo huyo aje na kodia.
Nasema wewe mwananchi, common man, unajua sababu ukosefu ya karo ya shule, mambo ya capital education na ile mambo ile mkopo ya university help. Hizo ni vitu ambavyo nafaa uamke asubuhi kuenda kupigia Ruto aende nyumbani. Jambo lingine, mambo ya hii agriculture. Ruto ameharibu agriculture. Walipoleta mbolea ya mawe, yani nilipata mwingine chizi anaongea lugha ya Kilatini ya kudanganya wanabunge, ati anajua Kisungu. Nini mkora? Anasema ati Matiang'i ndiye alikuwa ameleta mambo ya mbolea.
Maunga ya chapati bado tunapata kutoka kwake.
Mbolea gushi ililetwa na Ruto katika hii serikali. My friend, hakuna serikali ya Uhuru alileta mbolea yenye kuna mawe. Ni hii serikali ya jambazi. Then kwa sababu wenye tumbo crack wameingia wale wanafiki wa ODM wako serikali wanasema Uhuru ni mbaya. My friend, nataka kusema hivi, wakati imefika we common mwananchi, usipochanuka umaskini, uchochole, kung'oa reli, kufanya maandamano na kuuliwa bado itakupata tu, kwa sababu hujajua ni nini watafuta. Amuka kwa usingizi, jua kwa nini unaenda kupiga kura.
Ukifuata ati Gachagua ati atakusaidia Ruto 10 na bado utateseka.
Haya, usiku ongea dakika moja.